Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Basi kwa namna ya pekee leo nataka nikuletee ujue namna ulivyo umuhimu wa kusali rozari ya mateso saba ya Bikira Maria. Kama mtasali rozari ya mateso saba na kuitafakari vyema, mtapata nguvu mnayohitaji kwa ajili ya kutubu dhambi zenu na kubadilisha mioyo yenu. Salini mateso yangu saba ili mpate kutubu. Huu ni ujumbe wa Bikira Maria wa Kibeho. Rozari ya mateso saba ya Bikira Maria, maelezo mafupi. Wakati mgumu na wenye huzuni wa maisha ya Bikira Maria ulijumlishwa na kanisa katika sala iitwayo Rozari ya Mateso Saba ya Bikira Maria. Ibada hii ilianzishwa wakati wa enzi za kati na shirika la watumishi wa Bikira Maria, the Servite Order. Ilithibitishwa na Papa Benedikto wa 13 mwaka 1724 na kuenea katika kanisa zima. Bikira Maria mwenyewe alikumbusha sala hii wakati wa matokeo katika nchi ya Rwanda kijijini Kibeho, ambapo kati ya miaka 1981 hadi mwaka 1983 alikuwa anatokea kwa wasichana watatu wa shule ya sekondari. Baada ya miaka 20, kanisa liliidhinisha matokeo haya ya kwanza barani Afrika mwaka 2001. Leo Kibeho inaitwa Lourdes ya Afrika. Lourdes ya Afrika. Wasichana hawa watatu walifikisha ujumbe wa Maria kwa dunia nzima. Mmojawapo ni ujumbe juu ya rozari ya mateso saba. Kutokana na ujumbe huu, inaonekana kwamba Maria anapendekeza sala hii kwa namna ya pekee ambayo imeshauriwa siku hizi katika kanisa. Maria anapenda rozari hii ikumbushwe tena na kuenezwa. Mmojawapo wa wasichana hawa, Marie Claire Mukangango, alipata ujumbe maalumu juu ya rozari hii kwamba sala hii ni taamuli juu ya mateso na kifo cha Yesu na huzuni kubwa ya mama yake. Kusali rozari ya mateso saba kunazaa majuto ya moyo na hamu ya kuongoka. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ni maelezo mafupi. Namna ya kusali sala hii ni rahisi sana. Neema za sala hii ni kubwa, kwa sababu ni neema ambayo watu wengi tunashindwa kuipata kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, kuto kutaka kubadili mwenendo wa maisha yetu, kubaki katika dhambi. Ukisali sala hii, matunda yake ni kwamba utaweza kujuta dhambi zako na utaweza kujiweka safi muda wote na utapenda kwa hivyo. Basi nakukumbusha Mkatoliki mwenzangu, usiache kusali hii sala, itakusaidia mbele, itakusaidia hapo ulipo, na pia inaweza ikawasaidia wengine baada ya kukuona wewe umebadilika. Nikukumbushe usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Lisha Ubongo kwa ajili ya kupata vitu vizuri zaidi na vitu vya kujuzana ili tuweze kukua katika imani. Mbali na kukua katika imani, tuweze kulifikia lengo ambalo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anataka tufikie ufalme wake. Asante sana. Merci beaucoup.